Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika kuongeza huduma za afya na dawa zinazotolewa na bima katika zahanati na vituo vya afya imefanya yafuatayo. Moja, kuongeza idadi ya dawa, vifaa na vifaa tiba ngazi ya zahanati kutoka aina 254 mwaka 2015 hadi kufikia aina 451 mwaka 2023. Pili, kuongeza idadi ya dawa, vifaa na vifaa tiba ngazi ya kituo cha afya kutoka aina 414 mwaka 2015 hadi kufikia aina 828 mwaka 2023. Dawa zinazoongezeka zipo katika miongozo ya serikali na hivyo zinalipwa na bima ya afya kwa wanufaika wa mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuongezeka dawa, serikali imeboresha miundombinu, uwepo wa vifaa tiba, huduma za maabara pamoja na rasilimali watu. Hata hivyo, serikali inatambua kwamba kuna maeneo ya nchi ambayo uboreshaji huu haujafikia, hivyo ipo katika mkakati wa kuyafikia maeneo hayo.
Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa serikali imeshaongeza vifaa tiba na dawa kwa zaidi ya 100% kwenye zahanati na vituo vya afya, ni lini sasa watatoa hadhi kwenye vituo hivyo ili viweze kutoa huduma zote za bima ya afya? Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali inatambua kwamba yapo maeneo ambayo bado huduma hizi hazijafika na amesema ipo mikakati ya serikali kwa ajili ya kufikisha huduma hizo, ningependa kujua sasa ni ipi hiyo mikakati ya serikali ili kuhakikisha kwamba watumishi kwa maana rasilimali watu wanaongezeka, vifaa tiba pamoja na miundombinu inaimarika. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, swali kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri ambalo ni strategic kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Lakini nimwambie swali lake la kwanza kwamba ni lini vituo hivyo vitapewa vibali vya kusajili. Mheshimiwa mbunge, ni kwamba vituo vyote zahanati na vituo vya afya ambavyo vimesajiliwa ni kwamba pia bima wanatakiwa wawaruhusu kutumia hizi dawa ambazo ziko kwenye mwongozo wa serikali. Mheshimiwa mbunge, kama kuna zahanati yoyote au kituo cha afya ambacho hakijasajiliwa, nawaagiza bima ya afya wapitie nchi nzima wahakikishe vituo vyote ambavyo vimetimiza hivi vigezo basi viwe vinapata vimesajiliwa na kutoa huduma hiyo. Swali lake la pili ni kuhusu kufikiwa vituo vingine. Moja, tunajua mwaka huu kuna vifaa vingi sana vimenunuliwa na bado viko njiani vinakuja, kwa hiyo vitasambazwa kwenye vituo vyetu, lakini kwenye bajeti ya mwaka huu tunakwenda kukava hivyo vituo na ajira zitaendelea kufanyika kila mwaka unavyokuja kuhakikisha tunawafikia wote.
Mheshimiwa Cecilia Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Upatikanaji wa dawa ya kisukari kwa wagonjwa wa sukari imekuwa ni changamoto sana kwenye vituo vya afya mpaka waende wilayani. Je, serikali sasa haioni umuhimu wa kureview huu utaratibu ili kwenye level pia za vituo vya afya waweze kupata?
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo ambalo lilikuwa linaleta malalamiko mengi hasa kwenye zahanati na vituo vya afya na hasa kwa wazee wetu wagonjwa wa sukari na presha ni eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge umesema, na ukiona hapa tumeongeza dawa kwa kiasi hiki ni mojawapo wa dawa hizo za sukari na presha kuhakikisha sasa hiyo shida iliyokuwepo huko nyuma haitatokea tena.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.